Na kuonyesha kwamba Uislamu umeanzishwa na Mtume Muhammad, ndio kaanzisha Uislamu, lakini hana hoja za msingi katika kuanzisha, isipokuwa yeye anapochanganya ni kuja nao na kuanzisha. Hiki ndio kinachompa shida katika maisha yake. Kuna mahala anasema alikuja nao Mtume Muhammad. Kwa hiyo kuna tofauti bana simulizi baina ya kuanzisha na kuja nao. Ukija nao manake umeutoa mahala unapeleka mahala. Kuanzisha manake kwa kitu hakipo kabisa. Ndio maana ya kuanzisha. Sasa katika mistari simulizi anayosoma Ndacha hasomi mstari wa kuanzisha. Anasoma mistari kwamba Muhammad alikuja nao. Dini ya Muhammad ya Uislamu aliyokuja nayo Muhammad. Sasa ukitafsiri hivi dini ya Uislamu aliyokuja nayo Muhammad kweli kwa kipindi ambacho tupo sisi, mtume wetu Muhammad yeye ndo katuletea nini? Uislamu kwa kipindi ambacho tupo sisi.
Uislamu
Haimaanishi kwamba yeye ndo kauasisi ule Uislamu, yani ndo kauanzisha ule Uislamu. Nikisema hivyo simulizi, unanielewa vizuri?
kupata
Unanipata vizuri? Kuna kuja nao na kuanzisha. Kwa hiyo sisi hatusemi Muhammad kaanzisha, tunasema Muhammad kaja nao. Kwa mfano unaweza kusema tulichelewa kufanya kipindi chetu tukisubiri kamera aliyokuja nayo simulizi. Aliyokuja nayo simulizi, sio aliyoiunda sisimizi, aliyoiunda simulizi.
sio aliyoiunda.
Umeelewa? Aliyokuja nayo simulizi, sio aliyoiunda simulizi. Kwa hiyo Muhammad alikuja na Uislamu, Muhammad hakuanzisha Uislamu. Na ndio maana tunaposoma sisi katika Qur'ani, ambapo tumsome tu mtu baada ya Adam, kizazi kilikwenda, alikuja Nuhu. Nuhu tunaweza tukamsoma bwana simulizi, alafu tutajifunza Ndacha yuko sawa kudai Muhammad kaanzisha Uislamu au Ndacha hayuko sawa. Tusome 71:26 kitabu cha Qur'an. Simulizi, naona wewe unaweza kufungua hii sasa hivi, unaweza ukaifungua 71:26 kitabu cha Qur'an. 71:26 kitabu cha Qur'an. Kuna vitu kidogo tutajifunza kama Muhammad ndo alikuja na aliuanzisha ule Uislamu.
71.
26 71:26 kitabu cha Qur'ani, unaweza ukafungua na ukasoma ukaona nini kinachohitajika.
Na Nuhu akazidi kusema.
Tuna simulizi, tunamsoma Nuhu. Nuhu ambaye baada ya gharika, sawa bwana, Nuhu baada ya gharika, naona historia unaikumbuka vizuri, gharika ya Nuhu.
Ndio.
Sasa kwetu sisi Nuhu baada ya gharika, Nuhu akasema, kabla ya gharika akawa anamuomba Mungu. Endelea.
Na Nuhu akazidi kusema,
Nuhu kuna maneno aliyasema, kisha hapo akazidi kusema kitu gani?
Mola wangu,
Mola wangu,
usimwache juu ya ardhi mkazi wake yoyote katika makafiri.
usimuache juu ya ardhi mkazi yake yoyote katika makafiri. Endelea.
Hakika ukiwaacha watapoteza watu wako
Waliotengenea.
waliotengenea,
Watutengenea manake walio wema. Sasa hawa makafiri wakiachwa, Nuhu anasema watawapoteza waja wa Mungu waliotengenea. Endelea.
wala hawatazaa ila watoto waovu wenye kufuru kama wao.
Wala hawatozaa ila watoto waovu wenye kukufuru kama wao. Endelea.
Hakika Mola wangu,
Endelea. Mola wangu, sasa Nuhu anasema.
nigufirie mimi na wazee wangu.
Unajua maana kughufiri?
Hapana.
Kusamehe. Kwa hiyo Nuhu anasema nisamehe mimi,
Na wazee wangu
na wazee wangu. Ndiyo.
na kila aliyeingia nyumbani mwangu hali ya kuwa ni Muislamu.
Unajifunza nini?
Maanake kwenye nyumba ya Nuhu kuna watu waliingia wakiwa ni Waislamu.
Muhammad na Nuhu nani kaanza?
Kaza Nuhu.
Sasa wakati wa Nuhu Uislamu upo, sio?
Ndio.
Sasa huyu anasemaje Muhammad kaanzisha Uislamu? Ni ile tafsiri ya kuja na kuanzisha ndio inampa shida. Endelea kidogo.
Na Waislamu wanaume na Waislamu wanawake, wala usiwazidishie madhari ila maangamizo.
Unaona? Unaona? Umeona sasa Waislamu wanaume na Waislamu wanawake. Huu wakati wa Nuhu simulizi. Kwa hiyo mtu anapokuja kudai Muhammad kaanzisha Uislamu, tunamuuliza huyu Nuhu kwa mujibu wa Qur'ani ni Muislamu.
Sasa Muhammad kauanzishaje Uislamu? Isipokuwa tunasema Muhammad hakuuanzisha, Muhammad alikuja nao, kwa sababu sisi tulikuwa hatuutambui Uislamu, japo nyuma uliokuwepo, lakini aliyekuja kututambulisha ni nani sasa? Ni Muhammad. Tunasema Muhammad kaja nao Uislamu, hakuanzisha Uislamu. Lakini sio Muhammad tu, tumseme mtu aliyoko karibu kabisa, Musa. Mfungua 10:84. Wa karibu sana hapa tumtazame Musa. Inawezekana Nuhu ikawa mbali, inawezekana labda kuna kizazi kikaja huko kikaja kutengua. Tusome 10:84 Qur'ani. Musa naye alikuwa ni nani? Tumtazame, alafu yapime maneno ya Ndacha anayoyasema, alafu yaangalie na hayo.
Na Musa akasema,
Musa akasema, endelea, enyi watu wangu,
enyi kaumu yangu, ikiwa nyinyi mmemwamini Mwenyezi Mungu,
kama nyinyi, ikiwa nyinyi mnamwamini Mwenyezi Mungu,
basi mtegemeeni yeye kama nyinyi ni Waislamu kweli.
Nini hapo maana yake simulizi?
Maanake hao walikuwa Waislamu, lakini kama wana wasiwasi, kama ni Waislamu kweli, inatakiwa mtegemee Mwenyezi Mungu.
Sasa kweli Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Musa na Muhammad nani katangulia?
Tangulia Musa.
Sasa Musa tunamkuta Muislamu, mtu anasemaje Muhammad kaanzisha Uislamu? Simulizi hivi vitu adimu sana kupata hivi. Yaani mpaka ukituona sisi tunakuwa Waislamu sio kwamba tumekurupuka simulizi. Yaani tunajua kile ambacho tunachokisema. Sasa mtu anapokuja anasema Muhammad kaanzisha, sio kweli. Muhammad alikuja nao Uislamu baada ya kuchukua kwa Musa, kwa Isa. Malizia 42:13 Qur'an. Kuna kitu kidogo tutakipata katika 42:13 Qur'ani. Kuna kitu kidogo tutajifunza, alafu twende katika swali jingine ambalo yeye analiona kwamba lina mashaka kwenye Uislamu. 42:13 Qur'an. Maana nimesikia Qur'ani maneno ya majini, Qur'ani maneno, nilikuwa nimesikiliza kile kipande ambacho alichokuwa anasema kile kwamba Qur'ani ina maneno ya majini, tuamini vipi? 42:13.
Amekupeni sharia ya dini ile ile
Unaona kitendo hapo kinasema hivi, amekupeni sheria ya dini ile ile, sio zile zile. Kuna tofauti ya ile ile na zile zile. Ikiwa ile ile manake inabaki kuwa moja, zingekuwa nyingi zingekuwa zile zile.
moja.
Endelea.
Amekupeni sharia ya dini ile ile aliyomuhusia Nuhu na tuliokufunulia wewe na tuliowahusia Ibrahim na Musa na Isa,
Aha. Kidogo hapo. Hiyo unaona hiyo dini hiyo kausiwa Nuhu, Muhammadi, Ibrahimu, Musa na Isa.
kwamba simamisheni dini wala msifarikiane kwayo.
Ndio.
Kwa ajili ya dini maana ni ngumu kwa wenye kushirikisha dini hii unayowaitia.
Umeona sasa dini ile ile. Musa kapewa hiyo hiyo, Ibrahim kapewa hiyo hiyo, Musa kapewa hiyo hiyo, Isa kapewa hiyo hiyo. Tumeona hapo Nuhu alikuwa Muislamu, Musa alikuwa Muislamu. Twende Ibrahimu tumtaje aliyetajwa. Msoma 6:79 Qur'an.
679.
Tumtaje Ibrahimu, twende katika swali jingine. Ibrahimu yeye kwa mujibu wa Qur'ani yetu, yeye alikuwa na dini gani? Alafu pima na maneno ya Ndacha anayosema Muhammad kaanzisha Uislamu. Sisi mpaka tunakuwa Waislamu bwana, ni jambo ambalo tumelifanyia utafiti mkubwa sana na hatukubali sisi kwenda kichwa mchungu.
Mimi nimeuelekeza uso wangu kwa yule aliyeziumba mbingu na ardhi,
Ibrahimu anasema mimi nimeuelekeza uso wangu kwa yule aliyeumba mbingu na ardhi na nchi.
hali ya kuwa nimewacha dini za upotevu.
Hali ya kuwa nimeacha dini za upotevu.
Mimi ni Muislamu wala si miongoni mwa washirikina.
Ona hiyo kwa mujibu wa Qur'an, Ibrahim na Muislamu. Sasa huyu anasemaje Muhammad kaanzisha Uislamu? Sasa hizi simulizi ni chuki tu ambayo mtu haelewi kile anachokifanya au anafanya, lakini anaamua kufanya kwa makusudi kukosesha watu. Lakini ni ukweli kwamba manabii walikuwa Waislamu na Muhammad alikuja nao, hakuanzisha Uislamu. Sijui umenipata?
Lakini yeye anatoa lile andiko la kuhusiana na utumwa. Anaposema unaona, anasema Sheikh Farisia anasema unaona kuuzana kulikuwepo kabla ya Uislamu.
Kabla ya Uislamu aliyokuja nao Nabii Muhammad bado neno kuja.
Okay.
Umeelewa? Bado linatumika neno kuja, sio kuanzisha.
Umenipata simulizi? Bado tafsiri ya neno kuja sio kuanzisha. Sisi tunachojadili ni kule kuanzisha, sio kuja. Kuja mtu anayetumwa ndio anaubeba anakuja nao, lakini sio yeye aliyeuanzisha. Umenipata simulizi? Ni Kiswahili tu ambacho wewe kinampa shida. Sijui umenipata, una la nyongeza hapo?
Hapana, tuendelee.
Tuendelee jengine kama lipo.
Swala ni hili la kwamba Mtume Muhammad wakati ameenda kule, kwamba Qur'ani kwa nini inaonekana sio maneno ya Mungu, ni yeye mwenyewe Muhammad, pamoja na kwamba amesoma sehemu zingine kutoka kwa watu wengine ambao waliandika mwanzo, lakini vile vile kuna maneno ambayo ni ya majini kwenye Qur'ani.
Qur'ani tukisema sisi tunasema ni maneno ya Mungu Qur'ani, japokuwa ndani ya Qur'ani Mungu amenukuu kama majini walivyosema, Mungu amenukuu vitu vingine vilivyofanyika, Mungu amenukuu. Lakini ili swali simulizi gumu kulielewa, nataka nikufundishe kitu alafu ndo nikupe ufafanuzi.
Sawa.
Biblia maneno ya nani?
Ya Mwenyezi Mungu.
22:26 Hesabu.
22 20.
26 Hesabu. Nikisema hivyo alafu kuna kitu hapo kitatokea ndani yake, tutajifunza kizuri sana, lakini baada ya mifano. 22:26 Hesabu, anza hata 25 tutapata maana nzuri.
Sawa, 25 anasema yule punda akamwona malaika wa Bwana, akajisukuma ukutani, akaubana mguu wake.
Ndio.
Balaamu basi akampiga mara ya pili.
Endelea.
Malaika wa Bwana akaenda mbele, akasimama mahali pembamba sana.
Ndio.
Hapakuwa na nafasi ya kugeukia mkono wa kulia wala mkono wa kushoto.
Sawa. Sawa.
Yule punda akamwona malaika wa Bwana, akajilaza chini ya Balaamu.
Ndio.
Hasira yake Balaamu ikawaka, akampiga punda kwa fimbo yake.
Endelea.
Bwana akakifunua kinywa cha yule punda, naye akamwambia Balaamu, nimekutenda nini hata ukanipiga mara tatu hivi?
Simama hapo hapo. Hapo anasema nani?
Punda.
Kwa hiyo tuseme Biblia maneno ya nani?
Ya punda. Hapana. Hapana.
Eh?
Hapana.
Umeelewa nini sasa? Nini?
Maana hapa ni Mwenyezi Mungu anaongea, lakini kwenye kinywa cha punda.
Asante sana. Hapana. Mungu anaongea kwenye kinywa cha punda. Tuseme hiyo tafsiri ya kwanza. Lakini hayo maneno sisi tumemsikia punda au maneno tumemsikia Mungu?
Mungu ndo anasema kupitia sasa huyu mwandishi ambaye ameandika hapa.
Sawa. Je, hayo maneno sasa ya nani?
Ya Mwenyezi Mungu
Ila anatusimulia punda alivyofanyaje?
alivyoongea.
Alivyoongea. Umeelewa hapa kidogo?
Ndio.
Simulizi kama hujaelewa wewe sema nikuelimishe.
Hapa nakuelewa kwa kuhusiana na huyu punda kwamba punda yeye kaongea, sisi hatujamsikia, wala yule mwandishi aliyeandika hapa hajamsikia.
Sikia, hajamsikia punda.
Aliyemsikia ni Mwenyezi Mungu.
Mungu.
Mwenyezi Mungu ndo kamfunulia aliyeandika.
Kwa hiyo Mungu ndio akasema yale maneno. Kwa hiyo sisi tunasema haya maneno tunayoyasikia sisi ni maneno ya nani? Ya Mungu. Lakini maneno haya Mungu ananukuu punda alivyofanyaje. Kwa hiyo sisi hatujamsikia punda, sisi tumemsikia nani? Mungu. Na Qur'ani hivyo hivyo. Majini walizungumza katika Qur'ani kwamba limefunuliwa kundi moja la majini likisikia kuna likasema tumeiamini. Sisi hatujawasikia wale majini kusema hivyo. Mungu ndo anatusimulia haya maneno yanayotoka kinywani ni ya nani? Ni ya Mungu. Anatusimulia habari za nani? Za punda. Simulizi ukija kutupa story sisi kwamba bwana huko nimekutana na mtu kasema hivi, kasema hivi, kasema hivi, yale maneno yale ni ya nani yale?
Yule mtu aliyekuwa anaongea polisi, lakini nasimulia mimi.
Kwa hiyo sisi tunakusikia wewe.
Ndiyo.
Kwa hiyo yanayotoka mdomoni hapa ni ya nani?
Mimi
Ni ya kwako. Yaani ni kitu chepesi, simple kabisa, wala sio kigumu. Kwa hiyo kweli hayo maneno. Kwa hiyo sisi ndio maana nikakutolea mfano, ngoja nikupe mfano kwenye Biblia, nikishakupa huo mfano kula kitu utaelewa, kwa maana ndani ya Biblia punda kasema. Kwa hiyo tuseme Biblia maneno ya punda? Hapana, huyu anauelewa mbaya, na sio uelewa mbaya, hataki kuelewa, anajua lakini anajalazimisha kufanya kitu fulani. Sijui umeelewa simulizi.
nakuelewa.
Kuna chengine cha ziada?
Nakuelewa, lakini Ndacha alipokuwa anasoma alianzia kusoma huu mstari wa kwanza. Akasema sawa, inawezekana kweli haya maneno ya mwanzo yalikuwa yamefunuliwa na ni ya Mwenyezi Mungu. Huku chini tunakuta ni majini wanaongea.
Anaposema hapa imefunuliwa kwangu ya kuwa kundi moja la majini, kwanza anauliza ina maana Mwenyezi Mungu ndiye aliyefunuliwa au Mtume Muhammad ndiye aliyefunuliwa?
Sasa huyu si Muhammadi anatusimulia sisi habari aliyoipata. Kwa maana hiyo anasema imefunuliwa kwangu kuwa kundi moja la majini limesikia Qur'ani. Maneno haya Mungu anampa Muhammad ayaseme kama yalivyo, asiongeze neno lake. Kwa hiyo Muhammad anasambiwa na Jibril, naye anasema vile vile, haongezi neno lake lolote. Kwa hiyo imefunuliwa ni maneno ya Mungu sasa, lakini Muhammad anatakiwa ayaseme, kwa sababu Muhammad hasemi kwa matamanio yake anayoyasema, lazima Mungu amwambie aseme. Sijui umenipata? Kwa hiyo sasa haya maneno ya chini Mungu anamsimulia Muhammad majini walivyosema, Yesu haoni, anamsikilizia majini alivyosema. Kwa hiyo Muhammad hawasikii majini, bali anamsikia Mungu ndo anamsimulia. Kwa hiyo maneno yanayotoka mdomoni tunasema ni maneno ya Mungu, lakini Mungu akinukuu majini namna walivyokuwa wanasema. Unanipata vizuri? Hamna hoja simulizi.
Lakini yeye anapodai kwamba Uislamu umekuja na Mtume Muhammad, anasema angalia, Mtume Muhammad alimuoa Bi Khadija akiwa sio Muislamu. Kwa hiyo kama kungekuwa na Uislamu isingewezekana, ingewezekana vipi wenyewe wasingeoana na kwa Uislamu uliokuwepo, na kama Mtume Muhammad mwenyewe alikuwa ni Muislamu, kwamba yeye ndo aliyeanza kwa mara ya kwanza kule kutoka pangoni, alafu mtu wa kwanza kumsilimisha ni Bi Khadija, na Khadija ndiyo nafikiri katika historia za kusema mtu wa kwanza kusilimu ndo Khadija, au kuna mwingine ambaye tunaweza tukasema aliwahi kusilimu kabla ya Khadija.
Kuna kuwepo Uislamu na kuna kuukubali Uislamu. Sawa. Kuwepo manake Uislamu upo, ila Bi Khadija akawa wa kwanza kuukubali ule Uislamu, sio kuuanzisha Uislamu. Kwa hiyo Muhammad aliletewa Uislamu na Mwenyezi Mungu, akawataka watu waukubali Uislamu. Kwa hiyo katika watu walioukubali wa kwanza alikuwa ni Bi Khadija, yeye akawa wa kwanza kuukubali nini? Uislamu, sio kuuanzisha. Hoja ipo kuanzisha, sijui umeelewa? Sio kuuanzisha, hoja ipo kuuanzisha. Kwa hiyo Muhammad alikuja nao. Baada ya kuja nao Muhammad ule Uislamu, wa kwanza kabisa akatakiwa amfikishie ule Uislamu Bi Khadija, kwa maana Uislamu uliokuwepo lakini watu hawaujui. Kwa hiyo Muhammad alipokuja nao akawasimulia watu habari ya Uislamu. Bi Khadija akasema mimi nimekubali kuwa wa kwanza wenye kuukubali huo Uislamu. Kusilimu maanake ni kukubali, sio kila kusilimu maanake kutoka kwenye dini fulani kuingia kwenye dini fulani. Sijui umenielewa? Soma 21:108 Qur'an. 21:108 Qur'an, kama sija kichwa changu hakijakasa.
108 anasema, sema sikuletewa wahai, sikufunuliwa, ila kwamba Mungu wenu ni Mungu mmoja tu. Je, mmesilimu?
Mumesilimu, mumekubali. Umeelewa simulizi? Mungu wenu nyinyi mmoja, simulizi umekubali? Bi Khadija akasema nimekubali kwamba Mungu ni mmoja. Unanipata vizuri? Hii simulizi Qur'ani, yani Qur'ani ipo makini sana. Ikizungumza kitu simulizi Qur'ani inazungumza very clear, na unatakiwa uwe makini sana kuelewa kwa nini hapo wamezungumza hivi. Lakini Ndacha yeye anachukua tu Qur'ani, anafanya hivi, anafanya hivi, anasoma haya maneno hivi hivi. Kwa hiyo hasomi kwa mujibu kwamba Qur'ani hapa inataka nini, Mungu anasemaje, anakusudia nini. Lazima ukae chini. Mimi unavyoona simulizi hapa, kuna swali katika Qur'ani ukiniuliza siwezi kujua wala sifichi. Ndio maana nitakwambia bwana subiri, nitaenda kwa wanazuoni waliokuwa wakubwa na kuniambia bwana nini falsafa ya hili jambo, ndo atanifungua akili. Falsafa iko 1 2 3 4, akili ndo inafunguka sasa. Lakini ukisema tu uchukue hii Qur'ani uisome, huwezi kuelewa kuna vitu vya msingi vimezungumzwa ndani ya Qur'ani. Kwa hiyo ina maana lazima mtu upate mwenye elimu. Unajua kila mwenye elimu kuna mwenye elimu zaidi. Mtu kwenye Uislamu akikwambia mimi nimemaliza, muongo. Ndio maana mimi nasema kabisa kuna vitu katika Qur'ani vingine bado sijaviweza kuvijua, ule ukweli wa kuvijua. Lazima nikae kwa mtu mwenye elimu ya juu kumwambia bwana nipe hiki kitu hapa imekuwaje, na nifungua akili. Sasa akili ndio maana sisi maisha yetu kusoma mpaka tunaingia katika mwana wa ndani kupitia kwenye Qur'ani, sisi tunasoma tu.
Lakini kwa maswali ya kina Ndacha ni yani babaishi, kwa sababu unaona kwamba haitaki, yeye hataki kusoma Qur'ani, anafungua fungua, huwezi kupata jawabu hata siku moja. Na ndio maana hata ulipokuja uliposikia maneno ya majini ukasema kweli bwana, asi majini wanasema, nikakwambia punda akasema, unasemaje? Kwa hiyo ni vitu vya kawaida. Nadhani umenielewa vizuri.
Nakuelewa. Kuna hili sasa la kusema kwamba Mtume Muhammad alikuwa anajua kusoma na kuandika. Ndacha alinisomea sehemu sijanukuu hapa, lakini alinisomea kwamba aliambiwa Mtume Muhammad kuna kitu aliandika. Aliandika ni sheria au ni nini, lakini aliandika kwamba kama alikuwa hajui kusoma kwa nini aliandika?
Mimi ni kufundisha kitu, kuandika kwa mitume huwa wanaambiwa na Mungu, anapewa wahai kwa kuandika. Kwa hiyo Mungu ndio anawafunulia kule kuandika au kufanya chochote. Hata Mtume Muhammad katika historia ya mkataba wa Hudaibia, wakati wanaingia na wale makafiri, uliandikwa min rasuli, kutoka kwa mtume. Neno rasuli wakasema futa, wale makafiri wakasema hatutaki, so rasuli, andika min Muhammad. Mtume akamwambia sahaba futa. Sahaba akasema hiki cheo sifuti. Muhammad alifuta mwenyewe lile neno. Kwa nini alifuta? Haimaanishi kwamba alikuwa anajua kusoma.
Ndio hiyo alikuwa anasema
Haimaanishi kwamba alikuwa anajua kusoma na kuandika. Wahai ulitoka moja kwa moja kwa Mungu na kumuelekeza futa iko kipande. Sijui umenielewa. Kusoma na kuandika ni tuseme ni kwamba ni kusoma na kuandika ni moja katika unyonge. Unajua kusoma na kuandika, unajua kwamba ni umoja katika unyonge, naweza kusema hivyo. Kwa nini? Isingekuja kusoma na kuandika lau kama sikusahau na kuweka kumbukumbu.
Okay.
Unaelewa simulizi?
Okay.
Pakubwa kidogo hapo ujue. Sasa kama mtu simulizi ukiniambia mimi na kremu tu, na haja ya kuandika.
Okay, ndio sababu ya kuchukua notes.
Sasa tunachukua notes zile. Kwa nini? Kwa sababu wewe utatakiwa una kawaida ya kusahau. Sasa ukisahau maanake utakumbuka katika notes yako, lakini utakumbukaje kama ndo hili? Lazima ujue kufanyaje? Kusoma. Kwa hiyo kusoma na kuandika ni moja katika udhaifu wa wanadamu. Ukisema kusoma na kuandika ni moja katika udhaifu wa wanadamu, isipokuwa mitume wao walikuwa wanafundishwa moja kwa moja na Mungu, kwa sababu Muhammad hakujua kusoma. Lakini sio ishu. Fungua kitabu cha Yohana 7:14.
Yohana 7:14.
Muhammad, hiyo imekuwa shida, Muhammad kutojua kusoma, basi imekuwa shida sana kwamba sasa hatuna raha, Muhammad hajui kusoma, Muhammad hajui kufanyaje, Muhammad hajui hivi. Lakini sasa tuangalie, ndio desturi ya manabii
Hata ikawa katikati ya sikukuu, Yesu alipanda kuingia hekaluni akasomesha.
Hata ilipokuwa katikati ya sikukuu, Yesu alipanda kuingia hekaluni akafundisha. Umeelewa?
Ndio.
Akafanyaje?
Akafundisha.
Akafundisha. Endelea.
Wayahudi wakastaajabu wakisema, amepataje huyu kujua elimu ambaye hakusoma?
Nini maana?
Manake Yesu alikuwa hajasoma.
Lakini ana nini?
Anajua hii.
Ana elimu.
Ana elimu hii.
Lakini hakusoma. Nini unajifunza hapo? Manabii huwa hawasomeshwagi na mtu. Leo simulizi wewe ukamsomeshe mtume, si utasema kwamba mtume mwenyewe kasoma kwa simulizi yule? Mtume gani yule? Kwa hiyo manabii walikuja na maajabu makubwa sana. Kwa hiyo Yesu anamshangaa, amepataje kujua elimu ambaye hakusoma? Huyu hakusoma mbona lakini ana elimu? Na ndio maana hata kwenye Qur'ani Muhammad ukisoma kwamba mtume ambaye hakusoma lakini atafundisha mafundisho yaliyokuwa ya maajabu, watu watakaoshangaa mafundisho mwanamume huyu kayatoa wapi? Sio, umeelewa? Qur'ani inasema hivyo katika 62:2 Qur'ani kwamba Muhammad atafundisha mafundisho ya ajabu, na moja katika mafundisho hao walikuwa wanamshangaa, lakini tuliwahi kuzungumza mimi na wewe. Qur'ani wakati inashuka mwaka 611 AD, karne ya 7, Mungu alishasema washamsu tajiri, jua linatembea.
Ndio.
Si ndio hivyo?
Ndio.
Qur'ani inasema jua linatembea, kipindi hiko hakuna chochote. Haya maneno yametoka kwenye kinywa cha mtu asiyejua kufanyaje? Kusoma. Kama Yesu kule hakusoma, lakini wanauliza amepataje kujua hii elimu? Na sisi tunaweza kusema kwa Muhammad, Muhammad hakusoma, lakini mbona anasema jua linatembea? Kama kitu ambacho watu walipinga Qur'ani na mtume ni kitendo cha kusema jua linatembea. Yaani watu walipinga kweli kweli, lakini Mungu kuonyesha kwamba yeye ndio kaumba, hakubadilisha Qur'ani wala Muhammad hakubadilisha, akabaki nayo hivyo hivyo. Zikapita karne ya 7 mpaka leo karne ya 20 na ngapi, zikapita karne 16.
Wanasayansi wakaja kugundua kwamba jua kweli linafanyaje. Sio elimu ya ajabu
Kweli elimu ya ajabu.
eh? Wanasayansi wakaja kusema bwana kweli jua linatembea siku 27 linatengeneza force of gravity. Kweli kabisa wakagundua. Ndio sawa sawa na Yesu. Hakusoma lakini alikuwa na elimu. Muhammad naye hakusoma, alikuwa na elimu. Kwa nini? Soma 6:45 Yohana.
6:45.
Kitabu cha Yohana.
Anasema imeandikwa katika manabii na wote watakuwa wamefundishwa na Mungu.
Umeona maneno haya? Umejifunza simulizi kitu hapo?
Hapo najifunza.
Sio kufundishwa na wanadamu. Na kufundishwa kwao na Mungu sio kukaa darasani, watakuwa wanapelekewa wahi. Maana watakuwa wanarudishiwa wahai, wanapelekewa hapo fanya hivi, hapo kimetokea kitu fulani, hapo sema kitu fulani, hapo fanya kitu. Ule ndio usomeshwaji wa manabii. Na ukisoma katika Qur'ani 53:3, alamahu shadidul quwa, Muhammad kafundishwa. Sio umeelewa? Kwa hiyo vitu vinafanana sana. Watu waache kuzungumza kwa chuki, bwana simulizi, wazungumze kwa kutoa mafundisho, wasizungumze kwa kudogesha kitu fulani. Na ndio maana mimi maandiko yangu nakupa kwenye Biblia, kwa maana nini? Na waamini manabii walioko katika Biblia, na waamini mitume walioko katika Biblia, na ndio maana natoa katika Biblia. Hivi tutakuwa umeelewa vizuri
Nimekupata sana.
eh?
Nimekupata sana kwenye hilo. Naomba
Kama una mashaka simulizi sema.
hapana, kwenye hilo sina mashaka. Ila Mwalimu Ndacha alikuwa na maswali mengi sana, akasema anatamani kwanza kufanya mdahalo hata kama ni online, hata kama ni sehemu kuandaa. Yeye anachotamani ni kuja hivi, kwa sababu kuna vitu ambavyo amevisoma sasa hivi kaona kabisa kwamba kweli Uislamu labda unawapoteza watu.
Yeye anasema Uislamu unawapoteza watu.
Ndio.
Yeye kwa akili yake.
Ndio.
Soma Wakorintho wa kwanza 15:18.
Wakorintho wa kwanza.
15:18.
Sawa.
Kwa hiyo mwanzo alikuwa hajui kama unawapoteza watu. Sasa hivi kaenda kuongeza vitu, najua unawapoteza. Mwanzo alikuwa hajui kama unawapoteza, sasa hivi kaongeza vitu. Haya, soma bwana.
Na hapo wao nao waliolala katika Kristo wamepotea.
Haya, mimi na yeye nani nasema nani anatakiwa awe kapotea sasa? Simulizi, sisi tuko imara sana. Mimi nasema namkaribisha Ndacha. Na niwaombe kama Ndacha kipindi kile hatukuwahi kufanya mimi na yeye ana kwa ana na kitu ambacho alichokuwa anakihitaji, basi mimi niwaombe wafuasi wangu, wapenzi wangu, marafiki zangu, wadhamini ili pambano limalizike. Yaani wadhamini ili pambano limalizike, walipie tu ukumbi, walipie vifaa, walipie sehemu, afu wakishasema hivyo wajue waulize tu gharama. Alafu mimi niko naye kufanya Ndacha, niko tayari. Mimi ndo kazi yangu simulizi kulingania. Tena namuhitaji sana Ndacha kwa sababu katika mtu mweupe, we mwenyewe simulizi unaona, umetoka huko na maswali unajua haya magumu mazito, lakini mimi sawa sawa kama mkate tu kwenye chai. Ukiufanya tu chai, simulizi mimi na umuhimu lakini sipandi thamani. Mimi kaa chumvi vile. Na umuhimu lakini sipandi thamani. We chumvi siku zote, bichakula bila chumvi kitalika. Lakini kila siku inauzwa shilingi 100 tu. Ndio sawa sawa na mimi na umuhimu sana lakini sipandi thamani. Yote kwa nini? Kwa sababu mimi nalingania sana dini. Kwa hiyo bwana simulizi, mimi niko tayari kumkabili Ndacha, kumfundisha. Maana sio kukabiliana na mimi. Mimi niko tayari kumfundisha. Kwa hiyo mwambie mimi naomba kwa wadau wangu inshallah atakayetokea kufadhili hilo jambo inshallah tutalifanya.
Sawa mwalimu, mimi nashukuru sana tena tukipata muda nitakuja tutafanya kipindi kingine, kwa sababu kuna baadhi ya maswali hapa sijauliza ya Mwalimu Ndacha. Nafikiri tutayajibu wakati tunaendelea vile vile kujadili kuhusiana na hilo la mdahalo.
Asante sana, karibu sana bwana. Usiache kusubscribe channel yako kuendelea kupata vitu vizuri.